A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, ikhwani fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na vikao vyetu vya kueleza dhalalat, upotevu wa Ahmad ibn Taymiyyah na wafuasi wake. Katika kikao cha leo tutazungumzia moja katika itikadi mbaya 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 mno za Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah na wafuasi wake wana maneno ambayo kwamba huwa wanayakariri sana, kwamba wanasema kwamba hawataki ghulu, yani hawataki kupituka mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wala kuwasifu wema waliopita. Lakini katika kupituka mipaka kwa Ibn Taymiyyah na wafuasi wake, wao wanaitakidi kwamba siku ya Kiyama katika sifa kubwa kabisa, katika khasaisi kubwa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanaitakidi kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataketi katika kiti kama hivi, kisha kile kiti kitabaki nafasi kidogo hapa, alafu Mtume atakuja kuketi hapa pembeni. Kwa hivyo atakaa Mungu na Mtume pale siku ya Kiyama kwenye kiti hivi. A'udhu billah. Hizi ni itikadi za Kiyahudi kabisa. Hizi ni itikadi za Kinaswara ambao Mayahudi ndio wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu anaketi katika kiti hivi, anaweza kumketisha mtu pembeni. Hizi si itikadi za Waislamu, lakini wao wanaitakidi kwamba ni katika sifa kubwa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa je, sisi ndo tulozidi tulopituka mipaka ama ni nyinyi? Ikhwani fillah, nisiendelee maneno mingi, wacha nianze kusoma shawahidi na adilla. Qala al-Hafidh Abu Hayyan fi tafsiri An-Nahru al-Mad, ameeleza al-Imam al-Hafidh Abu Hayyan katika kitabu chake cha tafsiri An-Nahru al-Mad katika chapa ya Darul Fikri, chapa ya kwanza ya mwaka 1407 Hijiria, 1987 Miladia, amesema maneno yafuatayo: Wa qara'tu fi kitabin, na nimesoma katika kitabu li Ahmad ibn Taymiyyah, cha Ahmad ibn Taymiyyah, hadha alladhi asarana, huyo ambayo kwamba ameishi pamoja nasi, yani tumeishi katika zama moja na yeye. Wa huwa bikhatihi, na hicho kitabu nimekisoma kwa khati yake mwenyewe Ibn Taymiyyah. Samahu, amekiita hicho kitabu Kitab al-Arsh, amekiita Kitabu al-Arsh. Anna Allah Ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu. Haya ndio maneno ya ukafiri sasa ambayo kwamba Alimamu Abu Hayyan amesoma katika kitabu hiki cha Ibn Taymiyyah. Anasema anna Allah Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yajlisu ala al-arsh, ala al-kursi, afwan, yajlisu ala al-kursi, ataketi katika kursi, yani ataketi katika kiti. Waqad akhla minhu makana, na itakuwa amebakisha sehemu katika hicho kiti ambacho kwamba atakuwa amebaki, yani ataacha space katika hicho kiti. Yuqidu fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, a'udhu billah, atamketisha hapo pembeni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ndio maneno ambayo kwamba Abu Hayyan alisoma katika kitabu hiki cha Ibn Taymiyyah. Alikipata vipi kitabu? Anasema tahayyala alayhi at-Taj Muhammad ibn Ali ibn Abdul Haqq al-Barnabari. Anasema huyu al-Imam at-Taj Muhammad ibn Ali alimfanyia hila, yani alienda kumfanyia hila, kumdanganya danganya, kumfanyia hila Ibn Taymiyyah. Wa kana adhhara, na alikuwa amedhihirisha annahu da'iyatun lahu, kwamba hata akhadhahu minhu, yani wa kana adhhara annahu da'iyatun lahu, na huyu al-Imam Taj Muhammad ibn Ali alikuwa amedhihirisha kwamba anamlingania Ibn Taymiyyah. Tuko vizuri sana. Hata akhadha, mpaka akichukua minhu kutoka Ibn Taymiyyah. Wa qara'na dhalika fihi, na tukalisoma hilo la kwamba Ibn Taymiyyah anasema Mwenyezi Mungu atamketisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kiti siku ya Kiyama. Na hiki kitabu sio ile ile nini, kuna Ar-Risalatul Arshia ambayo kwamba imechapwa na Mawahabi, sio hiki, hicho ni kitabu kingine. Na hii aqida ambayo kwamba alimamu Abu Hayyan ameisoma kutoka Ibn Taymiyyah, sio kwamba ni katika hicho kitabu peke yake, la hata mwanafunzi wake mkubwa Ibn Qayyim pia amelithibitisha hilo katika kitabu chake Badaiul Fawaid mujallad 4 ukurasa wa 39, amesema faidatun, Faida kubwa Ibn Taymiyyah. Qala al-Qadhi, amesema al-Qadhi, sannafa al-Maruzi kitaban, ameandika huyu al-Maruzi kitabu katika wanafunzi wa Ahmad ibn Taymiyyah fi fadilati nabii sallallahu alayhi wasallam, katika fadhila za mtume. Angalia, wadhakara fihi, na akataja ndani ya kitabu hicho iqadahu ala al-arsh, Mwenyezi Mungu kumketisha mtume juu ya arsh. Kwa hivyo hii aqida si kwamba alimamu Abu Hayyan amemsingizia Ibn Taymiyyah, la, bali mwanafunzi wake mkubwa Ibn al-Qayyim amelieleza hili swala, na rejeni mtayapata haya. Kisha baada ya hapo akasema Ibn al-Qayyim, qultu, nimenena, nimesema, wa huwa qawlu Ibn Jarir at-Tabari, na hii ndio kauli ya Imam Ibn Jarir at-Tabari wa imami haulai kullihim, na imamu wa hao wote, yani wenye kauli hii Mujahid, ni Mujahid imamu tafsiri, ambao kama ni imamu wa tafsir. Wa huwa qawlu Abil Hasan ad-Daraqutni, na hii ndio kauli ya Imamu Daraqutni. Wa min shairihi fihi, na katika shairi za Daraqutni ndani yake anasemaje? Hadithu shafaa an Ahmad, hadithi ya shafaa kutoka kwa Ahmad, yani mtume, ila Ahmad al-Mustafa musnada, yani hii hadithi ya shafaa ya uombezi wa mtume imetegemezwa kwa mtume. Wajaa hadithun biiqadihi, a'udhu billah, asema na kuna hadithi ambayo kwamba imepokelewa kwamba Mwenyezi Mungu atamketisha ala al-arshi, juu ya ardhi, juu ya arshi, juu ya kiti, aidhan vile vile, fala najhadu, hilo hatulipingi hilo. Amiru alhadith ala wajhi, ipitisheni hadithi katika njia zake. Wala tudkhilu fihi ma yufsidu, wala msiingize ndani yake yatakayoharibu hadithi, yani msilete tawili. Wala tunkiru annahu qa'idun, msipinge kwamba Mwenyezi Mungu amekaa, a'udhu billah. Wala tunkiru annahu yuqidu, wala msipinge kwamba Mwenyezi Mungu atamketisha mtume. Angalia hawa wanavyolingania akida za ukafiri. Hii ndo akida kweli ambayo kwamba mnaolingania? Hii ndo fadhila ya mtume? Si nyinyi mwasema kwamba mtume hataki, amekataza itara, kumsifu kulipopituka mipaka. Sasa kuna kupituka mipaka katika kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya huku. Yani Mwenyezi Mungu ameketi katika kiti. Mwenyezi Mungu atamketisha mtume katika kiti, atakaa hivi hivi hivi. Si ukafiri huu? Kuna kupituka mipaka zaidi ya huku. Alafu nyinyi mwataka tuzinyamazie tu akida kama hizi, tuseme kitu. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza haya. Ndio ulamai wetu Alimamu Al-Busiri anasema katika burda yake, da' madda'atuhu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta fihi madhan wahtakimi. Acha yale waliowadai manasara kwa mitume yao, kwa mtume wao Isa kwamba ni mwana wa Mungu au nini. Sasa mfano wa yale si ni haya ambayo kwamba mmeyadai nyinyi kina Ibn Taymiyyah. A'udhu billah. Haya ni maneno ya Ibn Qayyim katika Bada'iul Fawaid. Sasa je, aqida hii ni ya sawa ama si ya sawa? Aqida hii ni ya sawa qat'an, hata katika watu walioyapinga haya maswala ni Albani. Albani amelipinga hili. Albani ameipinga hii aqida ya kwamba Mwenyezi Mungu sio ameketi katika arshi na atamketisha mtume. Angalia katika kitabu Mukhtasarul Uluwi ukurasa wa 20 amesema hivi, qultu, nimenena, waqad arafta, na hakika umefahamu, anna dhalika, hakika hilo, lam yathbut an Mujahid, halikuthubutu kwamba Mujahid amesema hivyo eti Mwenyezi Mungu ameketi katika arshi kisha atamketisha mtume. Lam yathbut, halikuthubutu. Bal saha anhu ma yukhalifu, bali imesihi kutoka kwa Mujahid kauli ambayo kwamba inakhalifu hiyo, kama takadam, kama ilivyotangulia. Wama azahu, na hii kauli aloitegemeza Ibn Qayyim na wenzake kwa Lidara Qutni, kwa Imamu Daraqutni, la yasihu isnaduhu, haisihi sanadi yake, si sawa, yani ni mambo ya kuundwa tu. Kama bayanahu, Albani anasema kama tulivyobainisha fil ahadithi dhaifa, katika al ahadithu dhaifa. Wa shartu ila dhalika, na nimelishiria hilo tahta tarjamati Daraqutni al-atiya, chini ya historia ya maelezo ya Imamu Daraqutni ambayo kwamba itakuja mbele. Ushaona? Wajalu dhalika qawla ibn Jarir fihi nadharu, na kujalia kwamba eti Ibn Jarir Tabari anasema kwamba Mwenyezi Mungu ameketi katika arshi na atamketisha mtume, hili ni swala ambalo kwamba fihi nadhar, yani ni swala ambalo kwamba si ukiona sehemu fihi nadhar maana yake ni swala ambalo kwamba la yasihu, ama ni swala ambalo kwamba lina ihtimal na bidi lifanyiwe bahthi. Lakini hata kama litasihi kutoka Ibn Jarir Tabari, Ibn Jarir Tabari sio musharri taban.
Kisha Albani akasema mwisho wa maneno yake, wa khulasatul qawli, na ufupisho wa maneno, anna qawla Mujahid hadha, hii kauli ya Mujahid, wa insaha anhu, hata kama itakuwa imesihi kutoka kwake, la yajuzu an yutakhadha dinan wa aqida, haifai kwamba ifanywe hiyo kauli ya Mujahid ndio aqida ndio dini. Anasema la, haifai kwa sababu inakhalifiana na aqida ya Uislamu. Maadama annahu laysa lahu shahidun min alkitabi wassunna, muda wa kuwa hii kauli ya Mujahidi haina ushahidi unaoipa nguvu kutoka katika kitabu wala katika sunna. Faya laita almusannifa, natamani mwandishi yani Adh-Dhahabi, idhakarahu anhu, wakati alipoitaja kutoka Mujahid, jazama biraddihi, angekata akairadi kabisa. Ushaona, wa adami salahiyatihi lilihtijaji bihi, na akaeleza kwamba haifai kutolea ushahidi hii kauli, wala yataraddad fihi, wala asizengezenge kabisa, angekata kwamba haijasihi. Lakini hakukata, ameithubutisha Mujahid, afwan, ameithubutisha Adh-Dhahabi kwamba hii imepokelewa kutoka Mujahid. Ibn Qayyim pia amelithubutisha, Ibn Taymiyyah pia amelithubutisha. Sasa hapa tuuliza swali, ni nani ambayo kwamba yuko na haki? Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim ambao kwamba wanasema kwamba Mwenyezi Mungu, wanathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ataketi katika kiti, yupo katika kiti, na siku ya Kiyama atamketisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pembeni yake, au Albani ambayo kwamba alolipinga hili na akasema kwamba la yajuzu an yutakhadha hadha dinan wa aqida. Sasa hili ni suala ambalo kwamba twauliza nyinyi masalafi, Albani ndio yupo katika sawa ama Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim na ambao kwamba yupo katika sawa? Msidanganywe eti kwamba salafi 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 wapo katika mrengo mmoja. Hakuna Sheikh, na angalia ikhtilafati hizi za aqida ambazo kwamba kubwa zilizoko katika madrasa ya salafi, nani ndio ambao kwamba yuko sawa? Nyinyi sasa mtujibu, huyu Albani alopinga huyu Yahudi au Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim ambao kwamba waliokuwa wanaitakidi hizi itikadi za Kiyahudi? Ndugu zangu Waislamu, hasatan shabab, vijana ambao kwamba mliodanganywa kwa muda mrefu na hawa masalaf mawahabi, hizi ndo akida zao za Kiyahudi za Kinasara ambazo kwamba hazifai kabisa na ni nyingi za kupwa na kujaa. Insha Allahu taala tutakuwa tukieleza hivi kidogo kidogo mpaka masala yatakaa wazi na tutaelewana tu. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala sayyidil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, ikhwani fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na vikao vyetu vya kueleza dhalalat, upotevu wa Ahmad ibn Taymiyyah na wafuasi wake, katika kikao cha leo tutazungumzia moja katika itikadi mbaya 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 mno za Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah na wafuasi wake wana maneno ambayo kwamba huwa wanayakariri sana, kwamba wanasema kwamba hawataki ghulu, yani hawataki kupituka mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wala kuwasifu wema waliopita. Lakini katika kupituka mipaka kwa Ibn Taymiyyah na wafuasi wake, wao wanaitakidi kwamba siku ya Kiyama katika sifa kubwa kabisa, katika khasaisi kubwa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanaitakidi kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataketi katika kiti kama hivi, kisha kile kiti kitabaki nafasi kidogo hapa, alafu Mtume atakuja kuketi hapa pembeni. Kwa hivyo atakaa Mungu na Mtume pale siku ya Kiyama kwenye kiti hivi. A'udhu billah. Hizi ni itikadi za Kiyahudi kabisa. Hizi ni itikadi za Kinaswara ambao Mayahudi ndio wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu anaketi katika kiti hivi, anaweza kumketisha mtu pembeni. Hizi si itikadi za Waislamu, lakini wao wanaitakidi kwamba ni katika sifa kubwa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa je, sisi ndo tulozidi tulopituka mipaka ama ni nyinyi? Ikhwani fillah, nisiendelee maneno mingi, wacha nianze kusoma shawahidi na adilla. Qala al-Hafidh Abu Hayyan fi tafsiri An-Nahru al-Mad, ameeleza al-Imam al-Hafidh Abu Hayyan katika kitabu chake cha tafsiri An-Nahru al-Mad katika chapa ya Darul Fikri, chapa ya kwanza ya mwaka 1407 Hijiria, 1987 Miladia, amesema maneno yafuatayo: Wa qara'tu fi kitabin, na nimesoma katika kitabu li Ahmad ibn Taymiyyah, cha Ahmad ibn Taymiyyah, hadha alladhi asarana, huyo ambayo kwamba ameishi pamoja nasi, yani tumeishi katika zama moja na yeye. Wa huwa bikhatihi, na hicho kitabu nimekisoma kwa khatu yake mwenyewe Ibn Taymiyyah. Samahu, amekiita hicho kitabu Kitab al-Arsh, amekiita Kitabu al-Arsh. Anna Allah Ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu. Haya ndio maneno ya ukafiri sasa ambayo kwamba Alimamu Abu Hayyan amesoma katika kitabu hiki cha Ibn Taymiyyah. Anasema anna Allah Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yajlisu ala al-arsh, ala al-kursi, afwan, yajlisu ala al-kursi, ataketi katika kursi, yani ataketi katika kiti. Waqad akhla minhu makana, na itakuwa amebakisha sehemu katika hicho kiti ambacho kwamba atakuwa amebaki, yani ataacha space katika hicho kiti. Yuqidu fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, a'udhu billah, atamketisha hapo pembeni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ndio maneno ambayo kwamba Abu Hayyan alisoma katika kitabu hiki cha Ibn Taymiyyah. Alikipata vipi kitabu? Anasema tahayyala alayhi at-Taj Muhammad ibn Ali ibn Abdul Haqq al-Barnabari. Anasema huyu al-Imam at-Taj Muhammad ibn Ali alimfanyia hila, yani alienda kumfanyia hila, kumdanganya danganya, kumfanyia hila Ibn Taymiyyah. Wa kana adhhara, na alikuwa amedhihirisha annahu da'iyatun lahu, kwamba hatta akhadhahu minhu, yani wa kana adhhara annahu da'iyatun lahu, na huyu al-Imam Taj Muhammad ibn Ali alikuwa amedhihirisha kwamba anamlingania Ibn Taymiyyah. Tuko vizuri sana. Hata akhadha, mpaka akichukua minhu kutoka Ibn Taymiyyah. Wa qara'na dhalika fihi, na tukalisoma hilo la kwamba Ibn Taymiyyah anasema Mwenyezi Mungu atamketisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kiti siku ya Kiyama. Na hiki kitabu sio ile ile nini, kuna Ar-Risalatul Arshia ambayo kwamba imechapwa na Mawahabi, sio hiki, hicho ni kitabu kingine. Na hii aqida ambayo kwamba alimamu Abu Hayyan ameisoma kutoka Ibn Taymiyyah, sio kwamba ni katika hicho kitabu pekee yake, la hata mwanafunzi wake mkubwa Ibn Qayyim pia amelithibitisha hilo katika kitabu chake Badaiul Fawaid mujallad 1 ukurasa wa 39, amesema faidatun, faida kubwa Ibn Taymiyyah. Qala al-Qadhi, amesema al-Qadhi, sannafa al-Maruzi kitaban, ameandika huyo al-Maruzi kitabu katika wanafunzi wa Ahmad ibn Taymiyyah fi fadilati nabii sallallahu alayhi wasallam, katika fadhila za mtume. Angalia, wadhakara fihi, na akataja ndani ya kitabu hicho iqadahu ala al-arsh, Mwenyezi Mungu kumketisha mtume juu ya arsh. Kwa hivyo hii aqida si kwamba alimamu Abu Hayyan amemsingizia Ibn Taymiyyah, la, bali mwanafunzi wake mkubwa Ibn al-Qayyim amelieleza hili swala, na rejeni mtayapata haya. Kisha baada ya hapo akasema Ibn al-Qayyim, qultu, nimenena, nimesema, wa huwa qawlu Ibn Jarir at-Tabari, na hii ndio kauli ya Imam Ibn Jarir at-Tabari wa imami haulai kullihim, na imamu wa hao wote, yani wenye kauli hii Mujahid, ni Mujahid, imamu tafsiri, ambao kama ni imamu wa tafsir. Wa huwa qawlu Abil Hasan ad-Daraqutni, na hii ndio kauli ya Imamu Daraqutni. Wa min shairihi fihi, na katika shairi za Daraqutni ndani yake anasemaje? Hadithu shafaa an Ahmad, hadithi ya shafaa kutoka kwa Ahmad, yani mtume, ila Ahmad al-Mustafa musnada, yani hii hadithi ya shafaa ya uombezi wa mtume imetegemezwa kwa mtume. Wajaa hadithun biiqadihi, a'udhu billah, asema na kuna hadithi ambayo kwamba imepokelewa kwamba Mwenyezi Mungu atamketisha ala al-arshi, juu ya ardhi, juu ya arshi, juu ya kiti, aidan vile vile, fala najhadu, hilo hatulipingi hilo. Amiru alhadith ala wajhi, ipitisheni hadithi katika njia zake. Wala tudkhilu fihi ma yufsidu, wala msiingize ndani yake yatakayoharibu hadithi, yani msilete tawili. Wala tunkiru annahu qa'idun, msipinge kwa Mwenyezi Mungu amekaa, a'udhu billah. Wala tunkiru annahu yuqidu, wala msipinge kwamba Mwenyezi Mungu atamketisha mtume. Angalia hawa wanavyolingania akida za ukafiri. Hii ndo akida kweli ambayo kwamba mnaolingania? Hii ndo fadhila ya mtume? Si nyinyi mwasema kwamba mtume hataki, amekataza itra, kumsifu kulipopituka mipaka. Sasa kuna kupituka mipaka katika kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya huku.
Yani Mwenyezi Mungu ameketi katika kiti. Mwenyezi Mungu atamketisha mtume katika kiti, atakaa hivi hivi hivi, si ukafiri huu? Kuna kupituka mipaka zaidi ya huko. Alafu nyinyi mwataka tuzinyamazie tu aqida kama hizi, tuseme kitu eh? Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza haya. Ndio ulamai wetu Alimamu Al-Busiri anasema katika burda yake, da madda'atuhu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta fihi madhan wahtakimi. Acha yale waliowadai manasara kwa mitume yao, kwa mtume wao Isa kwamba ni mwana wa Mungu au nini. Sasa mfano wa yale si ni haya ambayo kwamba mmeyadai nyinyi kina Ibn Taymiyyah? A'udhu billah. Haya ni maneno ya Ibn Qayyim katika Badaiul Fawaid. Sasa je, aqida hii ni ya sawa ama si ya sawa? Aqida hii ni ya sawa qat'an, hata katika watu walioyapinga haya maswala ni Albani. Albani amelipinga hili. Albani ameipinga hii aqida ya kwamba Mwenyezi Mungu sio ameketi katika arshi na atamketisha mtume. Angalia katika kitabu Mukhtasarul Uluwi ukurasa wa 20 amesema hivi: qultu, nimenena, waqad arafta, na hakika umefahamu, anna dhalika, hakika hilo, lam yathbut an Mujahid, halikuthubutu kwamba Mujahid amesema hivi eti Mwenyezi Mungu ameketi katika arshi kisha atamketisha mtume. Lam yathbut, halikuthubutu. Bal saha anhu ma yukhalifu, bali imesihi kutoka kwa Mujahid kauli ambayo kwamba inakhalifu hiyo, kama takadam, kama ilivyotangulia. Wama azahu, na hii kauli aloitegemeza Ibn Qayyim na wenzake kwa Daraqutni, kwa Imamu Daraqutni, la yasihu isnaduhu, haisihi sanadi yake, si sawa, yani ni mambo ya kuundwa tu. Kama bayanahu, Albani anasema kama tulivyobainisha fil ahadithi dhaifa, katika al ahadithu dhaifa. Wa shartu ila dhalika, na nimelishiria hilo tahta tarjamati Daraqutni al-atiya, chini ya historia ya maelezo ya Imamu Daraqutni ambayo kwamba itakuja mbele. Ushaona? Wajalu dhalika qawla libn Jariri fihi nadharu, na kujalia kwamba eti Ibn Jarir Tabari anasema kwamba Mwenyezi Mungu ameketi katika arshi na atamketisha mtume, hili ni swala ambalo kwamba fihi nadhar, yani ni swala ambalo kwamba si, ukiona sehemu fihi nadhar maana yake ni swala ambalo kwamba la yasihu, ama ni swala ambalo kwamba lina ihtimal na bidi lifanyiwe bahthi. Lakini hata kama litasihi kutoka Ibn Jarir Tabari, Ibn Jarir Tabari sio musharrii taban. Kisha Albani akasema mwisho wa maneno yake, wa khulasatul qawli, na ufupisho wa maneno, anna qawla Mujahid hadha, hii kauli ya Mujahid, wa in saha anhu, hata kama itakuwa imesihi kutoka kwake, la yajuzu an yutakhadha dinan wa aqida, haifai kwamba ifanywe hiyo kauli ya Mujahid ndio aqida ndio dini. Anasema la, haifai kwa sababu inakhalifiana na aqida ya Uislamu. Maadama annahu laysa lahu shahidun min alkitabi wassunna, muda wa kuwa hii kauli ya Mujahidi haina ushahidi unaoipa nguvu kutoka katika kitabu wala katika sunna. Faya laita almusannifa, natamani mwandishi yani Adh-Dhahabi, idhakarahu anhu, wakati alipoitaja kutoka Mujahid, jazama biraddihi, angekata akairadi kabisa. Ushaona, wa adami salahiyatihi lilihtijaji bihi, na akaeleza kwamba haifai kutolea ushahidi hii kauli, wala yataraddad fihi, wala asizengezenge kabisa, angekata kwamba haijasihi. Lakini hakukata, ameithubutisha Mujahid, afwan, ameithubutisha Adh-Dhahabi kwamba hii imepokelewa kutoka Mujahid. Ibn Qayyim pia amelithubutisha, Ibn Taymiyyah pia amelithubutisha. Sasa hapa tuuliza swali, ni nani ambaye kwamba yuko na haki? Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim ambao kwamba wanasema kwamba Mwenyezi Mungu, wanathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ataketi katika kiti, yupo katika kiti na siku ya Kiyama atamketisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pembeni yake, au Albani ambayo kwamba alolipinga hili na akasema kwamba la yajuzu an yutakhadha hadha dinan wa aqida. Sasa hili ni suala ambalo kwamba twauliza nyinyi masalafi, Albani ndio yupo katika sawa ama Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim na ambao kwamba yupo katika sawa? Msidanganywe eti kwamba salafi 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 wapo katika mrengo mmoja. Hakuna Sheikh, na angalia ikhtilafati hizi za aqida ambazo kwamba kubwa zilizoko katika madrasa ya salafi, nani ndio ambao kwamba yuko sawa? Nyinyi sasa mtujibu, huyu Albani alopinga huyu Yahudi au Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim ambao kwamba waliokuwa wanaitakidi hizi itikadi za Kiyahudi? Ndugu zangu Waislamu, hasatan shabab, vijana ambao kwamba mliodanganywa kwa muda mrefu na hawa masalaf mawahabi, hizi ndo akida zao za Kiyahudi, za Kinasara Ambazo kwamba hazifai kabisa na ni nyingi za kupwa na kujaa. Insha Allahu taala tutakuwa tukieleza hivi kidogo kidogo mpaka masala yatakaa wazi na tutaelewana tu. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.